Na kwingineko, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amefanya mkutano na kamati za usalama kutoka kaunti za Isiolo, Meru, Laikipia, Samburu na Marsabit. Lengo kuu la mkutano huo uliofanyika katika kaunti ya Isiolo ni kutathmini maendeleo ya operesheni zinazoendelea za kiusalama zinazolenga kukomesha wizi wa mifugo, ujambazi na usafirishaji wa dawa za kulevya katika eneo hilo. Murkomen aliwapongeza maafisa wa polisi kwa kazi nzuri na kujitolea kwa kudhibiti uhalifu, huku akiwaahidi kuwa serikali itazidi kuwaunga mkono kwa rasilimali, vifaa na mafunzo ili kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao.
I know and I have said over and over again, this is not a job you are in because of salary. This is a sacrifice. This is a national duty. No amount of money can pay for our police officer to do the job they are doing. So the small support you get, and as we continue improving in the reforms that we are doing, the most important thing is for you to know that wewe ni mtumishi. No wonder the word utumishi kwa wote, because you are a servant, and this is a sacrifice. This is actually almost like a missionary work to your country, and it's an act of patriotism, and you have my utmost support. Mko na support yangu sana kwa kila yote yenye mnafanya. Pia nataka niwaambie mfanye kazi bila uoga. Yeah? Nifanye kazi bila uoga. Niliona Bwana Kairu OCS juzi akipigiwa kelele na kiongozi moja hapa. Na nikaona alikaa sana professionally. Mimi nataka kuambia Bwana OCS pongezi kwa kuwa very professional in a midst of utmost provocation. You demonstrated that you are a well-trained professional. Na tunakupongeza kwa hiyo. Pia nimeambiwa huyo kiongozi amekuja kukuomba pole, msamaha. Umemsamea? Oh, very good. So ni mzuri also kusameana. Yeah, ni mzuri kusameana. Na mimi nataka kuomba officers wote tufanye kazi yetu professionally.